Okay, tunaendelea. Bado tuko kwenye namna ya kuweka matangazo ya mwezi, ya wiki, ya mwaka, na tayari tulikuwa tumeshaweka tumejifunza namna ya kuweka matangazo ya mwaka mzima. Nikaonyesha namna ya kuweka tangazo la mwaka mzima, ni matangazo ambayo yatakuwa yanaonekana labda kwa mwaka mzima ikiwa ni kama text umeandika kama maandishi. Alafu tukaja upande wa picha. Sasa nataka tuweze kuonyesha namna ya kuweka tangazo la mwaka mzima, labda video, tangazo la video kwa mwaka mzima. Hatua ya kwanza kama kawaida, tunaenda moja kwa moja kwenye social posting. Kwenye social posting. Mimi natumia kompyuta. Baada ya kuingia kwenye social posting kama kawaida, tunaingia kwenye multimedia posting. Multimedia posting. Nilikuonyesha matangazo ambayo nimeseti. Kuna hili tangazo ambalo limeliseti litatakiwa kuonekana saa 3:43. Unaona saa 3:43 hii tangazo la Tamu Ads. Nataka nione kwenye peji yangu whether hili tangazo linaonekana, limeshaonekana ama la. Kwa saa 3:43. Saa 3:43. Kwa hiyo ninatakiwa hili tangazo lionekane. Na manake haya matangazo kila siku, hili tangazo kila siku saa 3:43 linatakiwa lionekane. Na hili tangazo kila siku saa 4:13 linatakiwa lionekane. Kwa hiyo haya ni matangazo kwenye peji yangu. Sasa ngoja niende moja kwa moja, tutakuja tuangalie baadaye tukiwa hili tangazo limeshaonekana. Niende moja kwa moja kwenye kutengeneza tangazo sasa, ambalo sasa hivi tunatengeneza tangazo la video, tangazo letu ni la video, tunatengeneza campaign ya video. Kwa sababu tumeshatengeneza text, tumeshatengeneza image, tangazo la image la mwaka mzima. Sasa hapa tunatengeneza video. Actually unaweza kutengeneza tangazo la mwezi, la wiki, la nini, iwe ni tangazo la image ama ni tangazo la text, ni wewe utakavyoweza kuamua. Naamua kuchagua jina la tangazo, labda jina la kampeni yangu labda ni Tamu Ad video. Naona maandishi labda naweza nikasema jifunze namna ya kutengeneza mikate. Unaona kila siku ndani ya WhatsApp group. Unaona labda unaweza kuweka WhatsApp group, WhatsApp nini sijui namba, link ya WhatsApp, vivyo hivyo tutakavyoamua mwenyewe. Alafu inachofuata ni kuupload video. Unatakiwa kuupload video. Aha, video tuna upload video tayari, hii hapa video tuna upload. Sasa kuna kitu cha muhimu sana hapa. Unaona hapa kwenye video kwenye upload. Kuna kitu cha kingine ambacho kinaitwa video thumbnail. Video thumbnail ni kama picha ambayo inaonekana kabla mtu haja play ile video, ile picha inayoonekana. Sasa ili tangazo lako lionekane vizuri, ni vyema kuweka hiyo thumbnail ambayo ni kama picha. Kwa hiyo unaweza kuona kuna picha fulani ambayo unataka uionyeshe kabla mtu haja play video, picha hiyo inaonekana. Ngoja niweke kwanza uone muonekano unavyoonekana. Hivi ndio itakavyoonekana. Maanake mtu akija akiklik video hapa anaona kwanza picha hiyo hapa inaonekana kabla ya video haja play. Sasa tangazo langu mimi nataka niliweke ni la lesson kwenye page yangu ya Tamu Bakery, lakini hapa sitaweza ku create campaign mpaka nitoe hii post now. Post now kwa na schedule sasa muda wangu wa hii campaign. Campaign hii ninatakiwa kila siku let's say saa 4 na dakika, labda naweza ningesema saa 4, kila siku saa 4 kamili. Unaona, kwa hili tangazo litaonekana kila siku saa 4 kamili. Na hili tangazo let's say nimeseti matangazo mengi nilikuwa nimeweka kwa mwaka mmoja. Unaweza kuweka wiki moja, unaweza kuweka mwezi mmoja, ni wewe unavyotaka. Kwa mimi nimeseti, nitaseti siku 30. Basi tuweke mwezi mmoja ili tangazo litakuwa linaonekana kwa mwezi mmoja. Na time zone ni Dar es Salaam, kwa hiyo unatakiwa uchague time zone. Alafu time interval Hili tangazo linatakiwa liwe linaonekana kila baada ya siku moja, kila baada ya siku moja ama kila baada ya saa moja. Kwa mimi nachagua, kwa sababu mimi tangazo hili ni la kila siku, kwa hiyo ni kila baada ya siku moja, 24 hours. Kwa hiyo nitachagua every one days. Kwa hiyo ndo na select hiyo. Tayari nimemaliza tangazo langu na tayari limesha video yake imesha upload tayari. Sasa na create campaign. Na create campaign successful, tayari nime create campaign. Kwa hiyo campaign itakuwa inaonekana kila siku saa 4 kamili. Kwa hiyo unaona matangazo nimeweka mengi ambayo yatakuwa yanaonekana kila siku kulingana na ratiba ambayo nimepanga. Matangazo hayo yatakuwa yanaonekana kila siku kulingana na ratiba ambayo nimepanga kwamba tangazo linaonekanaje. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio tumemaliza sasa kutengeneza hilo tangazo. So AdBox itakuwa inafanya matangazo yangu kila siku saa 4 kamili na ni kila baada ya masaa 24 kwa siku 30. Kwa mimi nitakuwa nimerelax nafanya mambo yangu, lakini AdBox inafanya matangazo. Lakini kuna kipengele muhimu sana ambacho hatujajifunza. Tutakuja tujifunze ni kipengele kingine tofauti ambacho kinaitwa auto reply template, ambao ni template ambao tutakuwa tunaiweka ili mtu atakapo comment kwenye tangazo letu, AdBox inakuwa inajibu comment za wateja, inajibu maswali ya wateja kwenye ile tangazo ambalo tumeweka. Asante. Naona sasa kwanza tuishie hapo, tutaendelea sasa, tutaingia kipengele muhimu sasa cha auto reply, auto comment, lakini kwa upande wa kuweka ratiba ya matangazo yako tumemaliza.